Mkataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Mussa kwa miaka miwili mingine. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na Farid Mussa kwa 2 years, and Farid Mussa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar kwa pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, ana exposure. Unajua unaweza kuwa na experience alafu una exposure. Passport yake imegongwa gongwa visa. Unajua huwezi kuwa manager baadaye passport yako inaishia Nyakimbugu au Chanchalimbo, huwezi. Unawezaje kumconnect huyo mchezaji na dunia ya kimataifa? Kwa hiyo passport yake angalau inakwenda kwenda kidogo Marekani, mara kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunategemea umeneja wake atamsaidia mchezaji wetu kumconnect na dunia ya kimataifa. Huyu ameshacheza Spain. Bado pamoja na kwamba anaendelea kucheza Yanga, mchezaji ambaye kishagusa maisha ya Ulaya, akili yake inakuwa iko Europe, akili yake inakuwa nje. Kwa hiyo kumpata manager mpya Oscar, maana yake atamconnect na dunia. Atamconnect na dunia, anajua Kiingereza vizuri. Na nyinyi wachezaji bana, hii mambo ya kuchukua manager Kiingereza chenyewe anababaisha, dunia haiwezi kwenda. Dunia haiwezi kwenda, Sheikh. Unakuwaje manager mchezaji kutengeneza sentence mbili za Kiingereza huwezi? Kawe manager wacheza karata. Au wacheza bao au degerua. Kwa hiyo bana Oscar kwa wapi? Muite bana. Nataka naye baada ya hapo tumpe mchezaji aseme kidogo, na baada ya kusema basi tuwashukuru waandishi kama kutakuwa na maswali
Kama anachelewa basi.
au aanze kusema kwanza. Basi njoo useme Farid Mussa. Huyu ndo mwanamume aliotoa assist bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Alifenti kama akaseti kwa Mayele. Karibu ongee.
Karibu Faridi.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu. Ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kuwa ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asanteni.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Faridi Mussa. Mmeshuhudia akicheza beki, mmeshuhudia akicheza winga, mmeshuhudia akicheza kiungo, mmeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bana.
Ndiko.
Umebadilisha. Okay. Basi nashukuru
Asanteni sana.
Basi asante, kwa tunamsubiri huyo meneja, labda sijui meneja nini naye sio mtu wa maji kidogo, inawezekana labda kaenda kukandamiza saizi.
meneja.
You never know.
Sawa, kama kuna swali wakati tunasubiri meneja.
Ngoja nimalizie la mwisho. Nimeona mitandaoni na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka.